Tulipouliza tusome nini baada ya kuchezea Word, tuliambiwa PowerPoint. Njoo tuingie kwenye PowerPoint. Wengine wanataka tucheze na 3D, wengine wanataka tufanye motion. Njoo tuanze kidogo kidogo mpaka tuizoee kama kawaida. Tuizoee kwanza alafu baadaye tuingie ndani zaidi. Leo tuchukue hiki hapa. Nataka nitoe background ya picha kwa kupitia PowerPoint kama anavyofanya Mr. Photoshop. Tunaweza? Twende. Hapa kuna njia mbili nitakupa. Njia ya mwanzo ni ya kutoa rangi, kama rangi itakuwa ni moja. Njoo tuione, hakuna haja ya kuandikia matakatifu na upo. Kwa mfano mimi nitachukua labda picha yote ambayo ina rangi moja. Nataka nichukue picha yote ambayo ina rangi moja. Hata tuchukue hii shati. Hii shati of course ina rangi nyeupe. Mimi nitaicopy, nitaipaste. Kama kujua kama ina rangi, njoo kwenye design, chagua rangi yote, utakuta unaona kuna rangi huko nyuma. Kwa maana yake inamaanisha kuna rangi nyeupe. Kwa maana yake inamaanisha hii picha ina background. Nataka nitoe rangi nyeupe. Tunafanyaje? Weka rangi hiyo ili tuone rangi yetu, alafu njoo tuitoe. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni hapa. Nipesi, njoo kwenye color hapa, mwambie set transparent. Ndio nini? Yaani badilisha rangi kuwa haionekani. Kwa hapa maana yake rangi yote utakayoichagua ndio ambayo itatolewa. Nataka nitolee rangi hii. Itaitoa eti mara moja. Kazi imeisha. Changamoto iko wapi? Kwenye njia hii utapata changamoto ya kuna mistari meupe meupe. Hii ni changamoto. Lakini unajua hapa unaweza kufanya nini kingine hapa? Hapo unaweza kuweka background, unaweza kuweka nini hizo wanaita nini, ukaweka kitu unachokihitaji mwenyewe. Angalia mimi nilichokifanya sasa hivi hapo. Naweza nikaongeza, nikatengeneza picha bora yangu mwenyewe. Kwa mfano kufanya hivyo. Ila changamoto kama tulivyosema, kuna hii mistari haipendezi. Njoo sasa tutumie njia nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi ya hii. Mimi nitarudisha design kama ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa ni nyeupe ya kawaida. Nitaleta picha, kuingiza picha kwenye Photoshop, kwenye hii PowerPoint utaingia hapa picture, mwambie offline, work offline. Sitaitoa background ya hii picha hii ya huyu ndege ili tujifunze vitu vingi. Tunataka tuitoe hii background, tuweke background tunaitaka sisi wenyewe. Kivipi? Hapa tutatumia kitu kingine kwa sababu tukitumia hii ya color haitoweza kutolea kama tunavyohitaji. Mimi imetoa, lakini kuna sehemu bado zinaonekana, kwa haifai. Control Z. Njoo hapa mwambie remove background. Hii program ipo hata kwenye Word, kwenye PowerPoint kidogo imeboreshwa zaidi. Bonyeza remove background. Katika PowerPoint zote utakuta hii program ipo. Utakuta kakuwekea rangi hii, rangi gani? Sijui, hii rangi ya zambarau kakuwekea hapo. Hii pink si zambarau, hii rangi ya zambarau of course. Kakuwekea hapa nyuma. Sehemu ambazo zimepakwa rangi ya zambarau inamaanisha kuwa ndizo ambazo zitatolewa. Upo eh? Sasa hapa sasa hivi ukibonyeza okay, maana yake sehemu itakayobaki ni hii. Hii huku mti utakatwa au na hiki kichwa chake hapa kitakatwa. Mimi nataka atoe tu baadhi ya sehemu, aache sehemu zingine. Yaani atoe sehemu ambazo mimi sizihitaji, background tu, mnyama mwenyewe au huyu ndege mwenyewe amwache. Ukija huku juu utakuta kuna option kama tano hivi zimetolewa. Kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ya kwanza inakwambia kuwa inakugea option ya kuweka alama sehemu ambazo zinahitajika ziachwe. Ndio nini? Yaani kwa mfano huyu kauchukua huu mti, maana yake huu mti unatakiwa uwepo sababu mti si moja katika picha, sitaki mimi uondoshe. Kwa hapo utaambia, utabonyeza hapa. Sehemu ya pili ni maeneo ambayo yanatakiwa yatolewe. Ndio nini? Ni kinyume cha ile. Kwa mfano kama ingelikuwa kuna sehemu hapa hajaziselect lakini wewe unahisi zibidi ziselektiwe, utabonyeza hapa. Na sehemu ya tatu ni kwamba utatoa hivi vikorokoro vyote ulivyoviweka hii rangi, maana yake utatoa kana kwamba hujafanya kitu. Na sehemu ya nne ambapo hapa nakusudia kuna alama utakuja kuzitengeneza, kama unataka kuzitoa utabonyeza hapa. Na sehemu ya nne ni kutofanya kitu, yani kumwambia bwana sitaki kitu, kwa maana picha itarejea kama ilivyokuwa mwanzo. Na sehemu ya tano ni kusema bwana tayari nishamaliza kazi yangu, ifanyaje? Save kazi mpya, yani save picha mpya baada ya kutoa background. Okay. Kwa sababu tutatumia nini? Tutatumia sehemu hii na hii. Kwa sisi hapa tuna hii tu moja. Kwa vile mti ameula na sasa hivi tukisema okay, mti utapotea. Tunataka mti uwepo. Njoo hapo mwambie mark areas to keep. Atakuletea peni, chora. Chora kwenye sehemu ambayo unahisi imechukuliwa. Na hapa chora kidogo tu.
Hii program inafanya kazi gani? Hii inafanya kazi ya kuchukua sample ya picha ambayo wewe unaiselect kwa kuchora hapo. Kwa maana inailinganisha ili kuiacha. Ndio nini? Yaani kwa mfano hii picha mimi naiselect hapa ina rangi ya kijani. Kwa maana inaangalia kuna sehemu zingine zina rangi ya kijani. Kwa maana ikikuta zipo inazitoa zote. Ikikuta hamna inazitoa zile sehemu ambazo zina rangi ya kijani. Mfano hapo kuna rangi ya mti, kwa na select sehemu ambazo zina rangi ya mti. Unaweza kuniambia kwa nini siende moja kwa moja? Muda mwingine ukienda moja kwa moja inawezekana ikaselect sehemu kubwa zaidi. Kwa nenda kidogo kidogo mpaka upite mwisho, mpaka ufike mwisho wa mti wako. Mti wangu ushafika mwisho. Kwa na hapa nitatoa kidogo. Vizuri. Vizuri. Simple sana. Wakati unatoa kwa makini, angalia anachukua anakula huku, kwa lazima uwe makini unaposema ambazo unazitoa. Okay, mimi nimaliza na ili hapa kuna manyoya haya hayaache, na haya na haya. Umeona? Program imemaliza kazi na tumetoa sehemu ambazo zilikuwa zimeliwa. Sasa hivi njoo mwambie keep change, picha itakuwa kashaitoa. Unajuaje kama kaitoa? Njoo hapa kwenye design, change rangi. Change rangi. Utakuta kaitoa kama Mr. Photoshop. Tena unaweza kukuta mtu anasoma Photoshop anapata tabu pia kutoa picha kama sisi tulivyotoa, kuitoa hii background kama sisi tulivyotoa kwenye program yetu hii ya PowerPoint. Mwingine atasema mbona si hii hatujaiona? Simple, tumesoma katika masomo ya kuchora kule kwenye Word, wakati tunachora una uwezo wa kuchora basi ndio. Unaonaje kama ukichora? Mimi nilichora na baada ya kuchora nikafananisha rangi. Huku kuna kitu kinaitwa eyedropper, ukichukua inakuwekea rangi hiyo iliyokuwepo hapo. Vipi kama utakuja ukamwambia no outline, nini kinatokea? Hamna ile rangi nyeusi, si ndio? Kwa seti kama unavyohitaji. Iko juu, mwambie ipeleke backward, yani nyuma. Utakuta mti umekuja wapi? Umekuja juu. Mimi nitaishusha kidogo hii. Tumemaliza. Somo jepesi eti. Najua kuna mwingine anajiuliza sasa faida gani, kuna faida gani ya kutoa background? Nzuri. Una passport size, umeenda sehemu hii anakuambia nataka rangi fulani, umeenda sehemu hii anakuambia nataka rangi fulani. Uende kupiga upya. Wakati wao wanataka passport size online, uwatumie kwenye WhatsApp au kwenye email. Hamna haja, ingize kwenye PowerPoint, badilisha rangi. Lakini njoo nikuoneshe kitu kingine. Mimi nitatoa background ya huyu ndege ili tuone nini faida ya kutoa background. Angalia hapa kuna kitu kakiacha kati kinatakiwa kitolewe. Kwa hapo utaambia area to remove. Kwa maana uta select hapa ataitoa. Select hapa ataitoa. Kaingia ndani zaidi. Vizuri. Kwa na hizi nataka tuziache, hizi aziache. Hizi na zenyewe aziache hizi. Kwa hapo select hayo mawe. Vizuri. Okay, mimi nimemaliza kuselect kuitengeneza, nitaambia okay. Nitaweka hapo. Angalia ukikopi picha kutoka Google ukaja kuipaste hapa ikatokea hivi, right click mwambie image. Nimemaliza kudesign. Angalia, mimi nimetolea background ile picha. Nini kinatokea baadaye? Naongeza ninachokihitaji. Nikibonyeza hapa utakuta maajabu. Wow. Mandhari yamechange ndani ya sekunde eti. Hii ndio faida ya kutoa background, na hapa ni NK. Lengo hasa uimarike. Sasa hivi tumeanza kuichezea PowerPoint na tutaingia ndani zaidi mpaka tujifunze vitu kibao. PowerPoint unaweza kutengeneza effects ukitumia PowerPoint na program ya kutengeneza video unatengeneza maajabu. Asanteni.